Pote pale ulipo, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo mara zote tumekuwa tukikufikishia popote pale ambako wewe umekuwa ukizifuatilia moja kwa moja. Nikukaribishe tena wakati mwingine huu, iko taarifa nyingine ya kuweza kuipokea, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana dimbani tufahamishane haya ya kimichezo. Iko taarifa kuhusiana na wachezaji wawili wa Ligi Kuu Tanzania Bara na tunaweka records mezani kuweza kuzitazama, ambako Ligi Kuu Vodacom ni yetu, Simba na Young Africans ni zetu pia. Maneno ya Uswahili na majigambo ni vyetu pia. Hapa kwetu ndio sehemu ambayo wachezaji wanapata sifa kubwa ama maneno ya shombo. Hapa ndio Tanzania, hapa ndio nyumbani, na kwa kiasi kikubwa hatuwezi kukwepana na hilo. Hii ndo Tanzania yetu, hii ndo ama hili ndo soka letu. Kwa kiasi kikubwa sisi ndo tunaofahamu kinachoendelea kuhusiana na soka letu. Karibu sana tufafanue na tuweze kuingia kwa undani zaidi. Young Africans ilihangaika huku na huku kutafuta mchezaji mahiri, ikampata Bernard Morrison BM3 akawa star wa team bila huruma. Simba ikamchukua tena mchana kweupe. Inauma sana ujue, kwa sababu wenzao walikuwa tayari ndo tegemeo lao, na ilikuwa hakuna mchezo wote wa tani wa jadi ama mchezo wote mkubwa na asitajwe. Yeye ndo alikuwa nyota wa timu, ndo alikuwa star mashuhuri zaidi na ndo alikuwa kinara zaidi kwa namna na jinsi ambavyo anacheza, lakini alishakuwa kivutio pia kwa upande wa mashabiki. Hata wengine nadhani walianza kupata ongezeko la mapato kutokana na jinsi ambavyo baadhi yao walikuwa wanakwenda kumuona kutokana na kile ambacho alikuwa akikifanya. Lakini bingwa ni bingwa tu. Young Africans ikarudi tena chimbo kumtafuta mrithi wake, ikampata Tuisila Kisinda, ambako alipofika hapa @baraka_mpenja akambadili jina na kumuita TK Master. Inapendeza sana. Na niseme kweli kwamba Azam wamekuwa mahiri zaidi kwenye kuwa promote, kuwapa majina, lakini pia kuwaleta juu zaidi wachezaji. Ukiangalia Chama kina MK14, @baraka_mpenja na baadhi ya watangazaji pia ambao kwa kiasi kikubwa wameendelea kuwapa thamani, nasema wanaostahili kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wamekuja na wanapambana kwa nguvu zote. Lakini sasa raundi 4 za VPL zimekamilika. Morrison yuko Simba, lakini TK Master anaziba pengo lake pale Young Africans. Ni vyema kutazama sasa namna ya mastaa hawa walivyoanza Ligi Kuu Tanzania Bara. Nani kamzidi mwenzake kwa records? Tunatazama namba tu, so wanasema namba zidanganye, na ndio tunachokiangalia hapa. Kama kuna mtu atakuwa amemzidi mwenzake kwa namba, basi hiyo ndio ambayo itakuwa ikizungumzwa. Tunaanza na Bernard Morrison, Morrison wa Simba. Pamoja na kuondoka Young Africans akiwa star, Morrison bado hajafanya jambo kubwa la kutikisa pale Simba. Ukiachana na mbwembwe zake za kupanda mpira na pasi za mgongo, ametoa asisti moja tu na hajafunga goli lolote kwenye VPL mpaka hivi sasa, licha ya kwamba anaonekana pia hajapata muda mrefu wa kuweza kucheza. Morrison ameanza katika mechi mbili ambazo zote hakumaliza dakika 90 za mechi nyingi, ama mechi nyingine mbili aliingia kipindi cha pili, amecheza dakika 213 tu kati ya 360 ambazo alistahili kuweza kucheza katika michezo hiyo minne. Ukizidisha 90 mara 4, manake alitakiwa kucheza dakika 360, na hivyo amecheza dakika 213 na kufanikiwa kutoa asisti moja na mbwembwe kadhaa zilizoonekana. Lakini ukirudi kwa TK Master Tuisila Kisinda wa Young Africans, pamoja na ugeni wake wa ligi, TK Master amekuwa mchezaji mwenye ushawishi ndani ya Young Africans. Ameanza katika mechi zote 4 na amefanya mabadiliko katika mchezo mmoja tu. Lakini katika dakika zake 314 uwanjani, Tuisila Kisinda ametoa asisti moja na hajafunga goli. Hata hivyo ni kama ameanza kuzoea mazingira ya VPL hivi sasa, na ukiangalia hata namna ambavyo kila mchezo kwake unavyokwenda utaona ni kwa namna gani ambavyo anaongezeka na anaendelea kuimarika kadiri ya siku ambavyo mambo yanakwenda. Changamoto mbeleni ama changamoto za mbele, Morrison ana changamoto ya kujipambanua pia kama mchezaji mahiri zaidi mbele ya Chama, Bwalya na Miquissone, jambo ambalo pia huenda likawa gumu zaidi kwake kuwa star pale Simba. Ni kazi ngumu sana kwa sasa kuweza kuwa star pale Simba Endapo akifanikiwa kwa hivyo, ujue atakuwa amepambana kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji mahiri na mastaa kama alivyo Chama wakati huo akichukua kiatu cha kiungo bora, akichukua kiatu cha MVP, Most Valuable Player kwa msimu uliopita, na hivyo pia bado anaendelea kudhihirisha. Ukiangalia jinsi na namna ambavyo ameanza ligi kuu Tanzania bara, ameshakwisha kutoa assist 2, lakini pia akifanikiwa kuweza kufunga mabao mawili. Kwa hiyo utaona kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Simba nadhani tunataka kumuona yeye star zaidi. Lakini yuko Rally Bwalya ambaye naye pia si kwamba amefunga, lakini amekuwa na wakati mzuri sana wa kuchezesha soka zuri, na mara zote mwalimu Sven Vandenbroeck ameonekana kuanza kumwamini na kumpa nafasi ya moja kwa moja, licha kwamba katika michezo yote pia naye alifanyiwa mabadiliko katika michezo kadhaa alicheza Dar es Salaam, na hivyo pia kufanya kuwa moja kati ya wachezaji ambao wamekuja na kufanikiwa kupata nafasi moja kwa moja. Lakini kama mchezaji kama Luis Jose Miquissone ana assist ya tatu kama sio ya nne, ana assist 4 mpaka hivi sasa Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo utaona namna ambavyo ligi imeanza kwa kasi, baadhi ya wachezaji pia wakiendelea kujipambanua na kuongeza kasi yao zaidi ya msimu uliopita, na utatazama kwa kiasi gani kuna changamoto kubwa kwa wachezaji ambao walikuwa mastaa kwenye timu walizotokea, wana kazi ya ziada kuweza kudhihirisha hilo kwenye timu zao mpya, na hii ni moja ya mtihani mkubwa pia kwa Bernard Morrison ambao kwa kiasi kikubwa ana wakati mgumu mbele ya wachezaji kadhaa wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wake TK Master ana kazi ya kuisaidia Young Africans kufanya vizuri zaidi, kwani ndiye mchezaji anayetazamwa kwa jicho la tatu katika safu ya ushambuliaji. Mashabiki wa Young Africans wamejenga imani kubwa sana kwake, na yote haya ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani anatakiwa kuyatimiza, na mtihani mkubwa wa kujibu. Ni kama una mtihani wa hesabu alafu unahitaji logarithm na hauna, na hivyo unahitaji kuweza kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda. Unajua kuna mambo yakaririwe, kama hesabu haikaririwi nataka kuifahamu. Hichi ndicho ambacho kinatokea kwa upande wa TK Master pamoja na Bernard Morrison. Wote hawa wanataka kudhihirisha kwa kiwango chao ambacho hakikaririwi, wanataka kufanya vitu uwanjani ili kuweza kuwashawishi mashabiki na wapenzi wa timu zote hizi, na tutafahamu vizuri kwamba inapotokea kuwa na mwamba kwenye mchezo wa watani wa jadi Oktoba 18 ndo atakapokutana na miamba hawa wa soka, ambako kwa hivi sasa ni kwamba mchezo unaofuata Young Africans atakuwa katika dimba la Mkapa Stadium akimkaribisha ama akiwa na mchezo mshuhuri kabisa dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo atakuwa na mchezo dhidi ya Police Tanzania, ndipo watakapokutana Oktoba 18 na Simba. Lakini Simba na mchezo mmoja pekee dhidi ya JKT Tanzania ambako utachezwa pale Dodoma. Mara baada ya hapo ndipo atakaporejea sasa Dar es Salaam kujiandaa rasmi na mchezo Oktoba 18, na hivyo Simba atakuwa na muda mrefu nadhani kujiandaa zaidi tofauti na ilivyo kwa upande wa Young Africans, na hiyo ni ratiba ambayo kwa kiasi kikubwa tayari imeshakwisha kutoka. Kati ya wachezaji hawa wawili Bernard Morrison pamoja na TK Master Tuisila Kisinda, nani ambaye atamfunika mwenzie? Mtazamo wako ni mzuri zaidi kwangu kuweza kusoma kupitia hapa. Maoni yako ni muhimu zaidi kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Nitambue uwepo wa wachache, anaitwa Yunus Ali, anaitwa Charles Nzega, Zakaria Lusambo, mmoja wa wadau wetu wa karibu pia, lakini Mpinga Wilfred pamoja na Baraka Huwei, Kumai Ndogu, Paul Munaku pamoja na Omar Jumanne Lumbasha, lakini pia Octavian France anasema ni aje watu wangu wa nguvu wa Dream Online TV, mko very good. Bana, asante sana bana Octavian France, umekuwa sehemu ya mabalozi wakubwa sana kwa watazamaji wa taarifa zetu mbalimbali. Shaibu Abdallah, Yohana Makalusuka, lakini pia Masha Elieza pamoja na Zuli Rawia. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine. Tembelea pia Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Nikutakie wakati ulio mwema.